CCM imekuwa madarakani kwa miaka 63, haiwezi tena kubadilisha chochote. Iko hivi, matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Haiwezekani. Matatizo ya kukosa maji, matatizo ya elimu mbovu, matatizo ya miundombinu ya hovyo, matatizo ya kila kitu yamesababishwa na CCM. Haiwezekani leo CCM wakatatua hayo matatizo. Unahitaji watu wengine wenye fikra za juu zaidi ambao watabadilisha matatizo hayo. Sisi tukichukua nchi hii, hatutaruhusu ajira za vijana wetu ziende China. Tutaruhusu nyie ndio mfanye kazi kwenye migodi yetu na mtengeneze utajiri miongoni mwenu. Tutafungua kiwanda cha Dar Textile ambacho kimegeuzwa kuwa magodown. Tutaleta pamba, tutatengeneza kanga na nguo hapa ili nyie mpate ajira pale Dar Textile, mfanye kazi na mjenge nyumba, muishi maisha mazuri. Hatutaruhusu kuagiza toothpick kutoka China, tutajenga viwanda hivyo hapa. Hatutaruhusu kuagiza chuma nje wakati tuna chuma. Hatutaruhusu madini yetu yachukuliwe na Waarabu na Wachina wakati watu wetu hawana ajira. Tutatengeneza hayo ndani ya nchi yetu. Tunahitaji mtuunge mkono. Tunahitaji msikie uchungu Chadema inavyoguswa, kwa sababu Chadema ni sauti yenu. Kiungeni chama hiki mkono, kichangieni. Wanasema tusipoingia kwenye uchaguzi chama hiki kitakufa. Kama Chadema inakufa kwa kusimamia ukweli, na Watanzania mtaikataa Chadema kwa kusimamia ukweli, mimi nasema naife tu. Hatuko tayari kusimamia uongo ili tuwe hai. Tuko tayari kusimamia ukweli na tufe kwa ukweli huo. Kwa wale wanaotutabiria kifo, tuko nawaambia mwelewe, tuko tayari kufa kwa ukweli kuliko kuishi kwa uongo. Hatuko tayari kufumbia macho rasilimali za nchi ili tuishi. Tuko tayari kupigania rasilimali hizo zituue ili watoto wetu waje waishi maisha mazuri. Hilo na mimi na Lissu ndio tunalisimamia. Hilo tutalisimamia mpaka tone la mwisho la damu yetu. Na walifikiri wakimkamata Lissu wakamweka ndani, tutakaa ndani tunalia. Hii tume inayotuambia tukasaini maadili, yenyewe haina maadili hata moja. Watu wanaoiba uchaguzi wana maadili? Dar es Salaam hii tuna mitaa 500. Mitaa 500. Mwaka 2014 tulikuwa na mitaa zaidi ya 200 hapa. Leo eti Chadema hii imeshindwa mitaa yote 500 na CCM imeshinda mitaa yote 500. Inawezekana kwamba hakuna hata mtaa mmoja hapa Dar es Salaam unaiunga mkono Chadema? Alafu watu wanatuambia tuende hapo tukafanya huo ujinga. Zimetumika bilioni 271 kwenye uchaguzi wa hovyo. Katiba yetu inasema ibara ya 27(2), wajibu wa Mtanzania, wajibu wako na mimi na yule na yule ni kuhakikisha unalinda rasilimali za nchi, ni kuhakikisha unapiga vita ubadhirifu. Kwenda kutumia pesa kwenye uchaguzi ambao tunajua matokeo yake tayari, huo ni ubadhirifu, ni kukiuka katiba ibara ya 27. Na ibara ya 26 inasema kila mtu ana wajibu wa kutii katiba. Tuna wajibu wa kutii katiba. Msikubaliane na uhuni. Msikubaliane na uhuni unaoitwa uchaguzi hapa. Kama wanataka tubadilishe mifumo iwe huru. Haiwezekani leo tunaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga, wewe bwana mwenye jezi ya Yanga, alafu refari Manara, itakuwaje? Mtu atachezewa faulu katikati ya uwanja, Manara atatenga kwenye tuta la penalty. Uongo kweli? Haiwezekani. Hii tume inayosimama inasema imeizuia Chadema kushiriki uchaguzi wa mwaka huu wakati haina mandate. Ukisoma kifungu cha 162 cha sheria, mimi nilikuwa bungeni, nimehusika kutunga sheria. Hakuna sehemu yoyote inayoipa tume mamlaka ya kudisqualify chama chochote kisishiriki uchaguzi. Haipo. Katiba ya nchi, hata kanuni zao haziwapi hayo mamlaka. Ndio maana tumesema no reforms no election, kwa sababu ya watu nadhani Kailima hiyo. Tumekataa na hatutawapigia magoti. Tunachotaka ni haki, na haki haiombi, haki inapiganiwa. Haki.
Haki inadaiwa, haki haiombwi. Tuwe tayari kupigania haki, tuwe tayari kudai haki. Tunaelewana vizuri watu wa Ubungo? Mnanielewa vizuri? Mwisho,